بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Kashfu Shubuhat الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulimalizia katika kikao kilichopita kuzungumzia ushahidi katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa washirikina aliyotumilizwa kwao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakikiri tauhid ar-rububiyyah, bimaana ulezi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa Allah ndiye muumba, ndiye anayetoa riziki, ndiye anayehuisha, anayefisha, na yote yanayofungamana na utendaji kazi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema Sheikh rahimahullah, فإذا تحققت أنهم مقرون بهذا. Na Sheikh iwaje taratibu katika kuzungumzia zile shubuhat. Hili jambo ukiwa tayari umelifahamu, ushalihakiki vizuri kwa wale washirikina walikuwa wakikiri kuwa Allah ndiye muumba wao, ndiye anayewapa riziki, bimaana wameikubali tauhid ar-rububiyyah. فإذا تحققت أنهم مقرون بهذا ولم يدخلهم في التوحيد الذي دعاهم إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم، na wala hilo halikuwaingiza katika tauhid ambayo aliwalingania Mtume sallallahu alaihi wasallam. وعرفت أنت التوحيد الذي جحدوه هو توحيد العبادة، ukijua wewe ile tauhid walioikanusha nao ni tauhid ya ibada alladhi yusammihi almushrikuna fi zamanina al-i'tiqad, ambayo washirikina katika zama zetu waita itikadi. قال الشيخ الفوزان حفظه الله تعالى: أي إذا عرفت أن المشركين مقرون بتوحيد الربوبية، ukishajua wewe Muislamu kuwa washirikina wamekiri na kuikubali توحيد الربوبية، توحيد ya ulezi, وأن الذي جحدوه هو توحيد الألوهية، na kuwa kile walichokikanusha na kukataa ni tauhid ya ibada, توحيد الألوهية. وهم يقولون إن الله هو الخالق الرازق المحيي المميت، لكن إذا قيل لهم قولوا لا إله إلا الله قالوا أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. Wale washirikina wa Kiquraish waliotumilizwa kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo walikuwa wakisema wao kuwa Allah ndiye muumba, na hili liko katika Quran, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah, ukiwauliza ni nani aliyewaumba watasema ni Allah, ili hawakatai.
Bali wakubali kuwa Allah ndiye Ar-Razzaq, anayetoa riziki. Na hii tumesoma aya ya suratu Yunus, qul man yarzuqukum minas samai wal ard ila akhir al-aya. Kadhalika al-muhyi al-mumit. Washirikina walikuwa wakikiri kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuhuisha, ndiye mwenye kufisha. Lakini idha qila lahum qulu la ilaha illa Allah, lakini walikuwa wakiambiwa na Mtume sallama semeni la ilaha illa Allah, sababu walikuwa waelewa maana yake. Qalu aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Walikuwa wakisema amefanya miungu yote hii ambayo tuiabudu kuwa haifai kuabudiwa isipokuwa mmoja peke yake. Hili ni jambo la ajabu sana. Ikawa wameelewa kuwa tauhid aliyowalingania Mtume sallallahu alaihi wasallam si tauhid rububiyya, kwa sababu hii tayari wameikiri na kuikubali, bali alichowalingania Mtume sallam ni kumpokesha Allah katika ibada, tauhidul ibada. Qala ay idha qila lahum u'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a qalu kama qala qaum Nuh min qabl, wakiambiwa kuwa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala wasimshirikishe na chochote, wao husema kwa kujibu kama walivyojibu qaumu Nuh kabla yao, la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Wao husema msiiwache miungu yenu kama walivyosema wale, bali walikuwa wakimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakimwangalia wakisema maneno ya kujivuna kwa subra yao waliokuwa nayo katika shirki, wasema in kada la yudhilluna an alihatina laula an sabarna alaiha. Yani wajisifu kwa masha Allah, wao walikuwa na subra kidogo atupoteze huyo, yani tungelimsikiliza angetupoteza. Nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali wakimuona wafanye istihza. Wa idha raaka alladhina kafaru in yattakhidhunaka illa huzwa ahadha alladhi yadhkuru alihatakum, basi yakun ni huyu ndiye anayezungumza vibaya miungu yenu. Kwa hiyo walikuwa wamekakamaa kabisa katika kuwaabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali wakijisifu na subra waliokuwa nayo katika kusubiria kumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala kadhalika haula'i almushrikun kana aljidal alladhi bainahum wa bain ar-rasul sallallahu alayhi wasallam huwa fi ibadati Allah wahdahu la sharika lah. Hivi ndivyo ilivyokuwa kwa washirikina aliyotumilizwa kwao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mjadala uliokuwa baina yao na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika suala la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wasimshirikishe na chochote. Hapa ndio walipokuwa wakizungukia kwa wampokeshe Allah katika ibada, wasiabudu chochote kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. فالرسول صلى الله عليه وسلم يقول لهم قولوا لا إله إلا الله تفلحوا، وهم يقولون أجعل الآلهة إلها واحدا. Huku Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia semeni la ilaha illa Allah mtafaulu, wao jawabu lao aja'ala al-alihata ilaha wahida, miungu yetu yote atakayebakia ni mmoja tu, wakipinga yale aliyokuja nao Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa vita vilivyoko baina ya Mtume Muhammad sallam na kufaru Quraish ilikuwa ni katika suala la tauhidul uluhiyya, na hili jambo si kwake yeye tu bali kwa mitume wote waliopita. Hii ndio ilikuwa mihwar baina yao.
Mitume wa Allah na kaumu zao. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume sallam, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Hii ndio ilikuwa da'wa mitume wote. Hatujatumiliza kabla yako katika mtume yoyote yule isipokuwa alikuwa akiwaambia jamaa zake la ilaha illa ana fa'budun, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, basi muabuduni. Na hakuna umma isipokuwa katika umma waliopita walimpinga mtume wao, pamoja na kuwa wakiri kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyewaumba na ndiye anayewapa uhai na ndiye anayewafisha na ndiye anayewapa riziki. Hili jambo walikuwa kikiri. Wao wanapokataa ni kuwa vipi tuache hii tunaoiabudu katika miungu yetu yote tuiwache, tumwabudu Mungu mmoja peke yake. Wayaquluna hadha dinu abaina wa ajdadina, kisha wasema hii ni dini ya baba zetu bana, dini ya babu zetu, tutaiwacha vipi? Na hii ndiyo hujja ya kila mtu wa batil. Ukiangalia makini utakuta kuwa ahlul batil hujja yao kubwa zaidi wanaoitumia ni kuwa sisi baba zetu tuliwapata katika hali kama hii, inna wajadna abaana kadhalika yaf'alun. Wengi katika ahlul batil ukiangalia kwa makini utakuta kuwa hawana hujja yoyote katika ile batil waliokuwa nayo. Zaidi hujja yao ni kuwa baba zetu walikuwa hivi na sisi pia tuko kama wao. Kwa hivyo utaliona hili jambo likiwa laendelea katika masailul jahiliya alitaja al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala, ni hii hujja wanaoitoa kuwa baba zetu walikuwa hivi, kwa hivyo sisi tuko hivi hivi. Na wengi katika watu hapa wakifanya bid'a, ukiwauliza hii bid'a mnaitoa wapi, wasema wazee walikuwa hivyo. Wazee nani? Ad-dinu qala Allah qala rasuluhu. Ikiwa mzee amefuata qala Allah qala rasuluhu, khalas alhamdulillah, hiyo ni neema. Lakini ikiwa mzee awalau kana abauhum la ya'lamuna shay'an, hata ikiwa baba zao walikuwa hawajui chochote katika dini, basi wakawa ni wazee wansema. Na ukiangalia katika tarehe kwa makini kabisa utapata mara nyingi wanaotoa hujja ya wazee wao na baba zao kuwa ndivyo walivyokuwa ni watu wa batili mara nyingi. Pamoja na kuwa lau kama wale wazee wangelikuwa katika haki, waweza kutoa hoja na kusema kuwa hivi ndivyo walivyokuwa wazee wetu wakifanya kwa sababu ni haki, kama alivyosema Yusuf alayhi salatu wassalam, wattaba'tu millata abai Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub ma kana lana an nushrika billahi min shay. Hapa ikawa hujja ya wazi sawa kabisa, kwa sababu ukiangalia wale baba zake anaotoa hujja na wao kina nani? Ibrahim, Ishaq, Yaqub. Lakini sasa wewe na mimi tukisema kuwa baba zetu, pengine labda baba yako alikuwa ni mfanyibiashara, si mlinganizi katika dini. Sasa alikuwa hajui, akafanya jambo la makosa, wewe usawa ni umwombee maghfira, Allah amsamehe kwa kuwa alikuwa hajui. Lakini usiseme kuwa hii ni dini ni lazima tuifuate kwa sababu babu zetu walikuwa hivi. Hapo utaingia kwenye makosa, na hili liko wazi. Qala hatta inna Aba Talib عند الوفاة لما طلب منه الرسول صلى الله عليه وسلم أن يقول لا إله إلا الله أبى أن يقولها. Abu Talib ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa akimtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali akijua kuwa huyu kijana wangu kile anachokisimamia ni haki, yeye alikuwa yajua. Alipofikiwa na mauti, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaka atamke la ilaha illa Allah. Abu Talib akakataa. Akakataa kwa hoja gani? Qala huwa ala millati Abd al-Muttalib, Yani mimi nafa katika mila ya nani? Ya Abdul Muttalib, mila ya baba zangu. Wa millatu Abdul Muttalib ibadatu al-asnam, na mila ya Abdul Muttalib ni kuabudu masanamu. Kwa hivyo yuwafa katika mila ya kuabudu masanamu, wal billah. Hadha huwa mahallu an-nizaa baina ar-rusuli wa baina al-umami. Hapa ndipo nukta ya mzozo baina ya mitume na umma wao. Nukta ya mzozo iko wapi? Katika suala la kuwa Allah ndiye anayestahili ibada. فالرسل يقولون للأمم اعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا، ولكن المشركين أبوا إلا البقاء على عبادة الأصنام. Mitume wawaelekeza jamaa zao na kuambia wamwabudu Allah wasimshirikishe na chochote, lakini umma wao wakang'ang'ania pale pale kubakia katika kuabudu masanamu au kuabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna yote itakavyokuwa. Yaweza kuwa ni sanamu, yaweza kuwa ni jua kama walivyokuwa watu wa Saba chini ya Bilqis. Raaituha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min duni Allah, wale wakawa waabudu nini? Waabudu jua. Na wengine walikuwa wakiabudu nyota kama ilivyokuwa wakati wa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ibrahim akawasimamishia hujja na wakiabudu pamoja nao masanamu. Kwa hiyo walikuwa wakiabudu vitu aina mbalimbali. Nasema hili kwa sababu kuna baadhi ya watu hudhania kuwa shirki kwa katika kuabudu sanamu peke yake. Kwa akienda akimuomba maiti adhania kwa yeye amesalimika na nini? Na ushirikina. Ukimwambia kwa hili jambo ni shirki, kwani mimi naabudu sanamu? Lakini kumbuka Mtume sallam alimuomba Allah na kusema Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, kwa kumaanisha kuwa yawezekana kwa kaburi mtu akalifanya kama mfano wa nini? Wa sanamu linaloabudiwa, waliyadhu billah. فالخصومة بين الرسل وبين الأمم هي في توحيد الألوهية. Kwa mzozo uliokuwa baina ya umma mbalimbali na mitume wao ilikuwa ni katika tauhid al-uluhiyya, na mmeelewa maana tauhid al-uluhiyya. Amma tauhid ar-rububiyyah fahuwa mahallu ijma'in 'inda al-jami' lam yukhalifu fihi. Ama tauhid ar-rububiyyah ni jambo la ijma', hawakukhtalifiana wanadamu katika hili. Na hapa tukizungumza hili tukusudia wanadamu wenye akili timamu. Ama wale ambao sasa hivi wamezuka kukanusha kuwepo kwa yule aliyewaumba, hawafanyi hivyo isipokuwa ni kibri tu, lakini hawana hoja katika hilo, kwa sababu hoja zao katika kumkataa Allah subhanahu wa ta'ala wanazozitoa hazisimami chochote. Kama kwa mfano wasema kuwa mimi sijamuona yule aliyeniumba, vipi nitamwamini? Kwa yupo aliyeniumba. Asema hii hoja hii, mimi sijamuona yule aliyeniumba, kwa hivyo hayuko. Mimi nacheka kwa sababu kuna abadatu shayatin, kuna mmoja ameandika kitabu, katika yale aliyozungumza asema Allah subhanahu wa ta'ala anamdhulumu Iblis. Yeye amwabudu Iblis, asema anamdhulumu Iblis. Kisha katika hicho hicho kitabu yasema hakuna Mungu, na dalili za kuwepo kwa shetani ziko wazi zaidi kuliko kuwepo kwa Mwenyezi Mungu. Sema hivyo. Sasa ukiangalia haya maneno yake, huku wasema Allah anamdhulumu Iblis, huku wasema hayuko huyo. Sasa yule aliyemdhulumu Iblis yupi? Yaani maneno ya gongana hapo hapo tu kwenye kitabu kimoja. Hao waabudu wa mashetani, lakini hao waabudu wa mashetani wao wajua na wakiri mpaka katika yale maneno wanayoyazungumza katika ibada zao, wakiri kuwa wao wenda motoni, ili wajua kuwa mimi nafana wewe shetani mpaka niende motoni na wewe. Wajua hili, na wajua kama bwana mkubwa pia wenda naye motoni wao. Mtu akisema kuwa mimi siamini kuna yule aliyeniumba, Kwa sababu sijamuona. Nitakupa jawabu sahali la kiakili ikiwa na akili. Kwa mfano, na huu mfano naotoa mara nyingi, ukimwonyesha mtu simu ile, simu anayoitumia, na ndani yake simu ina mambo mingi, inaweza kusema kuwa 70% ama zaidi ya simu zetu hatujui kazi yake nini. Wewe nenda kafungue simu yako uangalie, kuna applications nyingi pale hata hujui kazi. Pengine maisha yake ile simu mpaka iishe kabisa, hata siku moja kufungua hujafungua, hujui nini vituko gani viko huko ndani. Zaidi ya 70% hujui nini. Sasa utakuta pamoja na hivyo, kila ikitoka simu mpya jamaa ufanya nini? Kwenda kuitafuta akainunua. Pamoja na kwa ile ya mwanzo hawezi kumaliza zote zile app, lakini atanunua. Tayeb, ile simu wewe unaoibeba, waonaje yule aliitengeneza? Ni mtu ana uwerevu ama hana uwerevu? Tukwambia mwerevu sana, ni mtu ana ilmu kubwa sana mpaka akatengeza kitu kama hiki. Kuna mzee mmoja maskini tuliwahi kwenda naye Umra, alipofika kule akaniambia, hebu nipigie jamaa zangu simu. Niambia nipe namba, kanipa, nikampigia, akapiga. Salamu alaikum, mke wangu jambo, zungumza na watoto na nini. Kisha alipomaliza akakata, akaniambia, ah, jambo la ajabu, hiki dude hakina waya hiki, nazungumza na mke wangu mimi. Haamini kama nazungumza na mke wake. Mzee maskini, mtu wa shambani shambani, tena sauti yake vile vile, yani haamini kama amezungumza na mke wake, na kuonyesha kuwa watu wamefika mbali katika ilmu mpaka kiasi hicho, sio? Haya, waamini kuwa huyu aliyetengeza hii simu yuko, sio? Waamini? Tuseme yuko, ushamuona. Nani hapa atasema simu yake wamjue yule aliyetengeza, shamuona na macho hivi? Atuambie hapa. Kila mtu takriban ana simu. Atuseme huyu wangu ule Mjapani namjua, aitwa Wing Chong, atuambie hapa yule ni fulani. Sasa ukisema kuwa humjui aliyetengeza ile simu na waamini yupo, washindwa nini kusema simjui aliyeumba ardhi na mbingu na mito na bahari na samaki na watu na mimi na wewe na kila unachokiona kwa macho yako hapa juu, ukasema kweli sijamuona lakini yuko yule aliyefanya kazi hii. Sijui mwanaelewa. Ni watu hoja zao dhaifu kweli kweli, kwa sababu haiwezekani, huwezi kupinga, iko wazi sana, huwezi kupinga. Wewe tumia falsafa zako we, lakini hili huwezi kulipinga, huwezi kukimbia hapo, utarudi hapa hapa. Kwa hiyo hili jambo tushamalizana nalo hili, hatupotezi muda wetu mrefu katika kuzungumza kuwa Allah ndiye aliyetuumba, Allah ndiye anatupa riziki. Alhamdulillah, kila mtu yafahamu hili. Ulivyozaliwa Allah amekuumba, fitra yako ya jua, huwezi kulikataa. Ndio hapa Sheikh Al-Fawzan akasema, amma tauhid ar-rububiyyah fahuwa mahallu ijma' 'inda al-jami' Ili jambo hakuna mtu anayelikataa. Walam yukhalifu fihi, hawakukhalifu katika hili. Wa inma khalafu fi tauhid al-uluhiyyah, wamekhalifu katika tauhid ya ibada. Fahuwa mahallu an-niza' وهو الذي شرع من أجله الجهاد في سبيل الله. Hapa ndio kwenye mzozo, na kwa ajili ya tauhidi hii ndio kukawekwa jihad fi sabilillah, kupigana vita katika kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم، Mtume sallam asema, umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah, nimeamrishwa kuwapiga watu vita mpaka waikubali la ilaha illa Allah. Fi riwayatin ila an yashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka washuhudie kwa hapana na ipasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. فلو كان الرسول صلى الله عليه وسلم يطلب منهم الإقرار بتوحيد الربوبية ما صار بينهم خصومة ولا نزاع لأنهم معترفون به.
Lau kama ingelikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa kwa hao watu ili wakiri kuwa Allah ndiye aliyewaumba, Allah ndiye anayewapa riziki, Allah ndiye anayehuisha, ndiye anayefisha, yani tauhid ar-rububiyya, basi kusingekuwa na mzozo wala mvutano baina yake na wale anaowalingania, kwa sababu hilo jambo ni wenye kulikiri na kulikubali. Hii ni nukta muhimu sana ifahamike. Na hapa tukiwa tusonga polepole hivi, ndio twajenga msingi wa zile hoja ambazo kule tutawasimamishia hawa washirikina wa leo ambao waabudu wasiokuwa Allah, na hoja zao hazikutofautiana na wale washirikina waliokuwa kabla yao. Kwa sasa hivi Sheikh rahimahullah hapa ajenga msingi ambao ukiufahamu vizuri kule mbele itakuwa ni sahali kwako wewe utakapokuwa wajibu zile shubuhat wanaozitoa hao wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akataja kama kanu yad'una Allah subhanahu laylan wa nahara. Hiyo sehemu au hiyo nukta ambayo yathibitisha kuwa pia wale washirikina waliotumilizwa kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakimwabudu Allah, si ati hawamwabudu Allah, walikuwa wakimwabudu Allah, bali wakimuomba usiku na mchana, isipokuwa walikuwa wakifanya nini? Wakimshirikisha. Kwa ile ibada walikuwa wakiifanya, walikuwa wakihiji, walikuwa wakiswali. Tunaweza kushtuka, walikuwa wakiswali. Naam, waswali. Allah sema ma kana salatuhum inda albayti illa mukaan wa tasdiya, wakipiga mbinja na makofi ndio swala zao, lakini waita swala. Na hija wakihiji, na Mtume salama si alikuwa akienda wakati wa msimu wa haji kuwalingania watu, bali bai'a waliokuja wakaichukua Ansar, walichukulia wapi? Wakati wa haji, bai'atul aqaba ya kwanza na ya pili ni katika msimu wa haji. Kwa hiyo walikuwa wakihiji wale, hija wamfanyia nani? Lakini ndani yake wakiweka kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa ibada zote hizi wanazozifanya haziwafai chochote. Na hapa kuna msingi muhimu sana tuujenga. Mtu aweza kusema kuwa lakini mimi naswali, mimi nafunga, mimi natoa zaka, mimi naenda hija, lakini wanikataza mimi kumuomba ile wali, mimi nitamuomba hivyo hivyo. Sasa wewe huna tofauti na wale. Wale pia walikuwa wakifanya mambo hayo, bali wakiwakirimu mahujaji mpaka Allah akasema aj'altum siqayat alhaji wa imarat almasjid alharam, angalia walikuwa wakiamirisha masjid alharam, bana wakivika alkaaba nguo, wakitukuza alkaaba, lakini haya yote hayakuwafaa chochote kwa sababu walikuwa wakimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo tutakuja kuyazungumza insha Allah katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.